So ladies and gentlemen, kuna hichi kisa ambacho kiliweza kutokea baada ya ama ile siku ya uchaguzi pale nchini Tanzania tarehe 29, ambapo nitakuachia uweze kusikiliza kilichotokea mpango mzima, na sitakuwa mwingi wa maneno leo. Tutaweza kusoma yale ambayo yametolewa kama maoni ya watu kutoka nchi ya Tanzania.
Ndo kama mnavyoona gari imetiwa moto. Hii ilikuwa hivi, jamaa mmiliki wa gari alikutwa njiani, akasimamishwa, akaulizwa vipi umetiki? Akajibu hamna, mimi sijaenda kwenye uchaguzi. Kamuuliza kweli? Akasema kweli, alikuwa yeye na mwanae wawili kwenye gari. Jamaa wakaforce kuangalia mikono, jamaa akawa anakataa, mpaka wafanikisha kumuona mikono. Walivyomwona mikono wakuta jamaa na kalama akampiga kula. Hapo hapo jamaa wakamchomoa kwenye gari, wakamchomoa na mwanae kwenye gari, wakaamuru chuma kuwashwa moto. Ndo kama hivyo unavyoona hapo.
So ladies and gentlemen, nitaelezea pia kwa kifupi ya kwamba huyu jamaa alikuwa atuelezea kwamba gari unaloliona hapo ambalo linaonekana kwamba limechomeka, limekuisha baada ya kuchomwa na baadhi ya Watanzania pale. Ameelezea kisa na sababu ambayo imefuatilia mpaka hino gari kuchomwa, ambapo anasema kwamba kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa wameketi tu maskani, ambapo walikutana na gari hino ikipita ama imesimama mahali hivi, ambapo wale vijana walifata na kumuuliza yule ambaye alikuwa ni dereva ile gari ambaye ni mwanaume, ambapo alikuwa na familia yake pale ndani ya ile gari, akamuuliza kama amepiga kura, lakini mwanaume kwa ile hofu ya kwamba vipi hao wananiuliza kama amepiga kura, wakati inafahamika kwamba kunao baadhi ya watu wengi sana ambao walikuwa hawakubaliani na upigaji wa ule kura, ambapo jamaa alijibu tu kwa kunyenyekea na kusema kwamba kamwe kabisa mimi sijaenda kupiga kura, lakini bahati mbaya kidole chake kikawa kimeonekana na ink ya kwamba inamaanisha dhahiri shahiri ya kwamba yeye amepiga kura ama yeye alikuwa mmoja ya wale kati walioenda kupiga kura Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio pale ambao vijana walishikwa na hasira na hamaki, wakamtoa yule jamaa pamoja na familia yake pale ndani ya gari na kuanza kuunguza lile gari na kulichoma lote. Sasa kwenye comment hapa nikwambie tu kwamba ino video imeweza kuwekwa kwa takriban siku mbili mpaka sasa, na comment ama maoni ya watu ambao wameweka hapa ni takriban 1334 mpaka sasa, lakini nitakusomea baadhi ya maoni tu tuweze kusikiliza wanasema nini, na vile vile pia nikuruhusu nawe pia uweze kuniandikia chini ya comment section hapo, uniambie unahisi kilichofanyika ni sahihi, na kama sio sahihi kwa nini, na kama ni sahihi kwa nini. Nikusomee tu hapa, akasema kwamba hii ndiyo haki mliokuwa mnaitaka. Hakika waandamanaji walikuwa ni majambazi na mijizi tu. Okay, huyu akisema kwamba hino ndio haki mliokuwa mkitaka, kuchoma vitu vya watu na kuharibu vitu vya watu. Hakika kabisa ni waandamaji walikuwa ni majambazi na waizi peke yake. Chuki binafsi na njaa za waandamanaji. Hii ndiyo haki waliokuwa wanaidai Chadema, si ndio? Alikuwa uliza kwamba je, hino ndio haki ambao Chadema walikuwa wanaidai? Okay. Kwa hiyo walivyochoma moto gari ndio wamezuia uchaguzi sasa. Yani je, walivyochoma hino gari moto ndio wameweza kuzuia ule uchaguzi wa no reform no election? Huyu najua. Okay, kwa mashauri mwingine kuja hapa akasema ndio maandamano gani hayo sasa? Choyo tu kinachowasumbua vichogo. Okay, mtu amekatwa kidole kisa amepiga kura. Sasa hayo ni maandamano au uhasi? Okay, kuna mtu mwingine naye pia vile vile, kwa sababu ya kwamba kulikuwa kuna ile system na slogan ya kwamba there's no election if there's no reform, ama no reform no election. Basi kwa sababu kuna mwanakijiji alikuwa amepaka ile kidole yake, kumaanisha kwamba alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa amepiga kura, naye pia kile kidole kikaweza kukatwa. Ndio huyu hapa anauliza hayo ni maandamano gani? Sasa hawa ndio watetezi wa demokrasia? Pumbavu sana. Anauliza, je, hawa waliochoma gari ndio wale ambao tunawaita kwamba ni watetezi wa demokrasia? Wapumbavu sana. Ilikuwepo, ulikuwepo? Huyu anauliza, huyu ambaye ametoa hino hadithi hapa, je, wewe ambaye umetoa hino hadithi ulikuwepo? Wewe ndio uliyefanya tukio, umejuaje hayo? Yaani anauliza, je, Umejuaje story mzima hino gari iliyochomeka, ama wewe pia ulikuwa mmoja wao ambao ulifanya hilo tukio? Huo ni ujambazi kabisa na sio maandamano. Hizo ni chuki binafsi na upumbavu. Then kwa matukio haya walitegemea polisi waangalie, wasiingilie kati. Walitegemea polisi wawashunge kama ng'ombe. Risasi iliwahusu kiukweli. Okay, sio maoni yangu hayo. Okay, mwingine mmoja pasemaje? Kama alikuwa na bima, je, apate gari ingine? Yani kama alikuwa na ile ambayo tunaita insurance, je, anastahili kupata gari mpya kwa sababu gari yake ilichomwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wanaandamana? Sijui. Safi sana, part 2 is loading. Aha. Huyu akimaanisha kwamba anafurahia hino gari kuchomwa na anasema kwamba maandamano mengine yanakaribia. Sasa hiyo ndio demokrasi gani? Mbona na nyie mnalazimisha watu wafuate fikra zenu? Nyie ni vurugu amani, nyie ni wavurugu wa amani tu Tanzania na sio maandamano yenu. Alitiki kumbe, basi alistahili gari yake ichomwe. Yeah, ukinyima watu haki unawapa hasira na visasi. Alipata adabu yake. Ndio maana kukatumia live bullets, sababu huo sio utu. Sasa ulikuwepo. Na hapo ndio mwisho wa comment section zetu, ama tusome tano za mwisho. Hii ndio haki waliokuwa wanadai Chadema, si ndio? Aha. Kwa hivyo walivyochoma moto gari wamezuia uchaguzi sasa. Okay, so nafikiri ndio mwisho wa comment ambao mimi nataka kuzisoma, lakini kwa sasa niweze kuzungumza jambo moja hapa kuhusiana na waandamanaji ambao tumeweza kuona katika hizi nchi mbili za Kenya na Tanzania. Kiukweli kabisa tumeweza kuona kwamba uandamanaji ama kuandamana kunaleta uhasama zaidi na kunaregesha nchi nyuma zaidi na kunaleta maafa zaidi na kunaleta uharibifu wa mali zaidi. Mimi nikiulizwa kama nilikuwa nafurahia wakati maandamano ya Tanzania yanapangwa, nitasema yes, nilifurahia. Lakini on my side mimi nilimaanisha maandamano yale ya being coming together, marching towards a certain office, go there, make your complaints, ama just peleka complaints zako kwa yule ambaye ni mhusika ambao mnaandamana juu yake. Ekeni grievances zenu pale, tokeni rudini kwenu, maandamano yameisha. Na huo ndio maana, hiyo ndio maana ya maandamano. Lakini endapo kutakuwa kuna moshi unatoka kwenye maandamano, kuna damu itakuwa inatoka kwenye maandamano, kuna vitoa machozi vitakuwa vinatoka kwenye maandamano, kuna upigaji wa risasi utakuwa unatoka kwenye maandamano, basi hayo sio maandamano ambayo KG Chipande alikuwa akiongelelea. KG Chipande alikuwa anaongelelea yale ambayo ni maandamano ya amani, yale ambayo ni maandamano ambao watu ambao hawana sauti, sauti zao zimekataliwa kusikizwa, wanaowahudumia wale wamekataa kuchukua vilio vyao kwa yule ambaye ni kiongozi wao. Yale ndio maandamano ambayo tunataka. Tunataka watu wajitokeze kwa pamoja, waelekee sehemu moja kwa pamoja. Na kama kutakuwa kuna upigaji wa risasi na umwagaji wa damu ama vitoa machozi kutoka kwa polisi, basi wafanye vile endapo kutakuwa kuna waharibifu haya maandamano wameingilia kati, yaani kuna majambazi ama kuna watu ambao wametumwa na saidi nyingine ili waweze kuja hapa kufanya vurugu ili isemekane ya kwamba wale waandamanaji ndio wamefanya hivi na hivi na hivi, basi polisi wanastahili kuchukua hatua juu ya hawa watu kama hawa ili wawadhibu, lakini waandamanaji waachwe waandamane kwa amani. Na hayo ndio maandamano ambayo KG Chipande alikuwa akiongelelea hapa. Lakini maandamano ya kuvunja maduka, kuchoma gari, kupiga risasi, kupiga vitoa machozi, hayo sio maandamano ambayo nilikuwa naongelelea, na hayo siwezi yaita maandamano. Huyo nitasema tu ni ubomozi wa taifa. Mimi nitasema tu reality. Kama ni ukweli watu wazungumzie ukweli, na kama ni uongo watu wazungumzie uongo. Kiukweli kabisa serikali ya Tanzania imefanya makosa na ilifanya makosa na tayari ilikuwa tayari imefanya makosa kabla uchaguzi. Uchaguzi kulingana na zile story ilikuwa inaendelea kwenye mtandao na zile grievances ambazo walikuwa wanataka wale watu wa upinzani pamoja na baadhi ya wananchi wengine, ni kwamba uongozi mzima uweze kuangalia shida iko wapi kwenye serikali, waweze kugeuza Vitu ambavyo walikuwa wanajua kabisa vitu hivi vinakoseka hapa na hapa, lakini serikali iliweza kupuuzia, na baada ya kupuuzia wakasema uchaguzi uendelee hivyo hivyo tu, na ndio maana wananchi wakakasirika, wakawa na zile hasira na wakaingia barabarani. Na kuingia barabarani ni mpango ambao ulikuwa umepangiliwa takriban mwezi mzima, ya kwamba tarehe 29 tutaingia barabarani endapo kutakuwa hakuna mageuzi. Lakini serikali ikapuuzia, ikasema kwamba hakuna mageuzi yoyote na kura itapigwa upende usipende. Na hiyo ndio nitasema kwamba serikali walikosea.